Na hata walioondoka bado hawajalala wasikia, na hata wale ambao hawakuja maulidini, kuna wengine hii spika haiwapi nafasi ya kulala, pia wamekaa kitako tahiyatu wasikilize. Ni kwamba mbele inakuja nguzo ya funga ambayo amefaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaykumus siyamu, imeandikwa juu yenu kufunga, imefaradhiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyoandikwa, kama ilivyofaradhiwa, ala alladhina min qablikum, juu ya wale waliokuwa kabla yenu. Lengo la kufunga, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun, ili mpate kinga ya maradhi mbalimbali ambayo maradhi hayo mwayapata kwa sababu ya vyakula mbalimbali mnavyokula katika miezi 11, kinga yake mwaipata ndani ya kufunga. Ametuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijakwenda mbele, tufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu, na hili amelisema mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila nimewaumba ili waniabudu. Hakusema ili tusali, amesema ili tumwabudu. Ametumia neno ibada kwa sababu neno ibada ni kalimatun jamia li ashyaa kathira, ni neno lenye kusanya vitu vingi, bima fiha as-sawmu wal-hajju was-sadaqa waz-zaka wa ma shabaha dhalik. Ndani yake ikiwemo hiyo sala yenyewe, ikiwemo funga, sadaka, kutoa zaka na ibada nyingine mfano wa hizo. Zikikamilika hizo, kuoa, kuolewa, kusema kweli, kuacha uongo, kuacha wizi, kuacha ulevi. Maana katika ibada za Kiislamu ziko ibada ili uitende ufanye.